Kazi mbovu ni pamoja na mambo mabaya ya dunia hii. Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu. Ametupa kinywa, mdomo, akaweka ulimi. Ukiingiza tu chakula, ulimi unanogewa, unapeleka taarifa mwili wote. Wewe mwenyewe unakula kwa furaha, akili ikifanya kazi, kwa sababu ameweka kila kitu mdomoni kinachogusa mlo wako. Huyo ndiye Mungu. Na sehemu zingine za mwili kama za kutolea uchafu, ile ya mwisho kabisa kwenye rectum, ameweka pia viashiria. Mwili ukiwa na mzigo mzito, nimeeleweka. Mwili ukiwa na mzigo mzito, hiyo sehemu ya kutolea uchafu inakupa viashiria. Unakuwa restless, upumziki, unanyanyuka. Ukikuta sehemu ya kutolea uchafu watu wako wengi, na miguu inaanza kukuambia toa uchafu. Sasa ni nani aliyedanganya wanaume fulani kwenda kutumia eneo hilo kama la uzazi? Kila kiungo. Kwa hiyo hizi kazi mbovu, baba mzima na akili timamu, unakwenda kutazama, lugha ngumu nitaitumia, unaenda kutazama unyeo kama sehemu ya mke. Haya mambo haya yana kiongozi wake. Unyeo, sehemu ya kunyea uchafu. Wewe una akili nzuri wewe. Haya mambo lazima yawe na kiongozi mbaya anayeweza akakupa conviction, ukatazama unyeo ukafurahia. Kinga kabisa.